Bahati, I've never had any intentions of speaking anything bad about you. But the way social media inaendelea, it shows you're a man of pride. But before I attack you, let me talk about your friend DK kwenye beat. DK, saizi nasikia news that wanasema, oh, siku hizi unaomba do. Oh, siku hizi hauna kakitu. Oh, siku hizi sijui nini nini. DK will remind you something. We were once surprising because we were coming in the game. The year 2018, you invited us. Understand? Pale Meru. You invited us pale Meru na ukatuambia tumeitwa show tukuje to perform. I don't know if it was Safaricom, ilikuwa ni Atuva ama nini, but all I know it was Tua who was the MC. Those years ndio tulikuwa tunakuja kwa game. Na mimi na my artist Jabidi tukabebana because we used to work together like everywhere. Tukakuja Meru. Coming to Meru, manze bro, ulituweka kwa matatu to and from. Funny thing about it. Tukikuja matatu, tukirudi matatu. Even after kufika Meru, ulituchukulia one room, BNB room. Na nakumbuka very well that we even shared a bed manze, watu wawili kwa kitanda moja. While the other artists wamepatiwa yani kila mtu nyumba yake ya kifahari, kila mtu room yake ya ki, you know. And even the next day when we were waking up early in the morning, I don't know, these guys, they had to take break or tulienda tukapata like tunajua tu, utajua watu wametoka kukula hapa because you find even the watermelon zimechambuliwa chambuliwa, food zimechukuliwa chukuliwa. So these guys, they even called us to go take food after even the bigger artists washakula ndio si tuende. Unaona venye madharau inakaa tu yani sijui aje. So this guy felt like we are not supposed to sit the same tables with them. Now it happened that sasa show ikafika, twende tukafanya nini, tukaperform. Hata Guardian was there, I remember very well, and he was the only person tulikuwa tunaongea naye, but that's why Guardian is so blessed. Wacha niwaambie, that's why Guardian Angel is so blessed. Hiyo time Guardian was the only artist talking to us. Na even lunch time sijui tulienda kula wapi, I don't know. So time ya show venye ilifika, this is now why I'm saying bra, pride inakusumbua. We were so happy to meet this guy. So mimi na Jabidi ndio hao tumesikia Baha gari yake ndio ile pale. So we are happy, tunakimbia mbio tunaenda kumsalamia because it is our first time to see that man. Because they were the ones who walikuwa wana run industry hizo masiku. Do you know how this guy, unajua first time yetu kukutana naye, this guy alitusalamia aje? He was in his car. Aliteremsha kioo in a way mpaka hii mkono lazima ung'ang'ane kuingiza hivi ndio umsalamie. I know artists, mastar lazima ubehave kama star. Ukibehave tena ndogo utabebwa ndogo. I know very well, but can't you just have that ka feeling ya like hao ni maboy wamekuja kwa game, so pia lazima ni wa welcome kwa hii industry. Coming to this industry, a lot of artists watubeba ndogo sana, of which siwezi ongelelea. You artists, you know, kama you know my face, you know what I'm talking about. You've seen me, you've heard about me even before we came to the game. That's why I have a story here about Willypaul saying that he is the only artist who called me kukuja studio kumfanyia kazi. After it is not Willypaul who I approached wa kwanza. Niliongelesha watu wengi sana kuwaambia that nataka kuwafanyia wimbo. Watu wengi sana. But Pozze called me na akaniambia nikuje Saldido na track yangu nimfanyie ngoma. That's why I'm saying even Pozze ni msem great sana. And I know how hard it has been for Pozze kwa gospel industry. Watu wamempiga vita sana. Vita sana. And I understand that guy. And he's very talented. Ukipitia the last interview I saw, I don't know, it was Radio Maisha. Pozze even said that Bahati is a snitch.
Ni nini ilitokea kati yako na Baha?
Huyo kijana huwa simuelewi saa zingine. Baha alikuwa tu anashinda kiniseti. Alianza tu kwa snitch kitambo.
Okay.
So.
Eh?
This guy aliride na kila, yani ni msee from the word go ameanza kuride na vitu za watu kutoka day one. Saizi mtu anakufa ameride nayo. You see? Willy Paul akikuja pia anataka atingishe kipya kichwa, anataka kuride pia nayo. You see? He wanted to be like Willy Paul. Yani yeye he is not himself. He is people in him. Unaona? Na unaona wameshikana na DK. You see, I'm complaining about two people. They're the same, wako mali the same. Funny thing about it, watu wenye roho mbaya wanajuananga na wanapendana, wanazururanga pamoja. You will see. Utaona. So then that day, now in Meru, DK akatuambia ni time ya kufika stage. Kwanza hatukuwa hata backstage, tulikuwa tumesimama na mafan. We thank God that hatukuwa tumejulikana sana. Jabidii hakuwa amejulikana sana, you see? So tumesimama na mfano and then time ya kuingia stage tunaingia, Jabidii ameperform, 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 ameperform. Mimi naye na tule tunokia twetu twa kitambo na mrecord. After that tunashuka stage, tunadhania tutaambiwa you guys chill here at least mu hang around na maartist mgoteane goteane. After stage hivi, you know DK alituambia nini? Pandeni saizi gari mwende nyumbani, mtaki kuonekana. Wasanii wakimaliza ni wanamaza kao wametoka. Wamaza kao wametoka. And kina Mr. Seed wametoka stage wamesimama pale. Kina nani wametoka stage wamesimama pale. So sisi tunafukuzwa like hatufai kukua na hao. You see, unaona venye watu wanabebwa ndogo. People just want to show you how you are nothing, you are nothing totally. And I think that is why even DK is suffering right now. That must be the reason. This guy alitufanya tutoke kwa stage na tupite katikati ya mafans. Imagine Jabidii amepanda stage anaperformia 1000 people. Eh? Plus. Again anashuka stage ako ndani ya watu wanajipitisha pitisha. Tunaenda kutafuta matatu ya kurudi nyumbani. Do you have to treat someone that way? Hata kama ndo tunakuja kwa game, hata kama bado hatujafika, hata kama hatujafika level mnafika, did you even know that we could get to a point we could take those awards ago? Mliwahi jua? Hamkuwahi jua. That's how God anaaibishanga watu kaa nyinyi. Now years later, it happened now sasa. My friend Benachi was shooting a video. There was an amapiano song I did for him. This is the next time nakutana na Bahati tena again. I think it was year 2023 if I'm not wrong. When I came, na unajua nyota unajuanga ni nyota, sawa? Nyota kama iko kwako, hata nyota itajua we ni nyota. The first question he asked ni, ule boy ako na dread ni nani? Do you know why you're asking about me, my friend? Because kuna nyota. Tatubeba ndogo lakini kuna nyota. Na mimi hupromise watu that nyota yenyewe itakuja kuonekana. So after that, when he realized I'm the producer now, nimefanyia kina Jabidii nini na nini, now he starts saying, you know, producers mna need kulearn. Okay guys, mimi ni mtu nimekuwa nimepitia magumu ndio niingie kwa industry. No, na hakuna mtu yote aliyetushikilia mkono ati like mwenye ako kwa industry, let me say that. You know? So nimetamani kukua kama other big producers. I even talked about Vicky Pondis, like the producer I met. Nimetamani kuwa like other producers even before I came to the game. Naona? So years later, I became to be the producer I wanted to be, that I wished to be. But now, bado kuna msanii anataka kunionyesha venye niko down. And this has happened with you guys wenye mko kwa industry. Na saizi watu wananiulizanga, kwani ufanyi mziki? Hauwaki mastar? Hatujaona ngoma yako mpya? And most of you will think maybe watu wamenichorea. No, mimi hakuna mtu amenichorea. Mimi I decided to stay away from anyone anibeba ndogo. That was my decision. And I said I'm not going to work with anyone mwenye anabeba ndogo. Let me stay with my career, let me stay with my production. Kama ni kunibeba ndogo, wacha nikae nayo. You see? So this guy is, Bahati is now saying, oh, nyinyi ma producer manze, mimi sijui mbona na pile mnafaa mng'ang'ane msaidike. Go and get producer Teddy B awasaidie. Go and get nani. No, okay, no problem advising me that way, but you don't have to show me that mi ni producer niko down, unaelewa? Ati niko down. Niko down na nimemake hit songs, my friend. Niko down na nimemake hit songs.
Big songs that you know. Si ati lazima ni kuforce ujue ni gani, you know. And now you're saying you're the biggest artist. Who told you? You're the biggest artist in gospel. Who told you? You're not the biggest artist. Let me tell you, you are not the biggest artist in gospel. The bigger artist in gospel is now, acha nikwambie, God is preparing that person. God anaprepare mtu na the minute atatoka hivi, nyinyi wengi mtajua ni yeye. Just stay tuned. And that time that person akikuja, hamtafungua mdomo kusema you're the biggest artist in gospel. How can you say you're the biggest artist in gospel while unaimba secular? Are you mad? Are you mad? You guys take mnachukulianga Mungu mzaa sana and saying that at reason umeinuka ni because of Mungu. Mungu ndiye amekuinua. Who told you ni Mungu pekee ndiye anainuanga? Hata shetani anainua, my friend. You don't know that. You don't know that. Hata shetani anainua. So kubeba wasee ndogo si kitu fiti, and that is why every day I'm here complaining na kafala, oh, watu kwa comments wanakuja kuniambia move on, wacha kuongelea past, wacha kuongelea nini. Guys, there is an artist somewhere watching me. There's an artist somewhere who is willing and I mean who is wishing to be a big artist. There's a producer somewhere who is wishing to be a big producer. And what I'm talking about right now is things for him to be aware in future on how to deal with artists, on how the business is so dirty in a way anafaa ajue. So the people coming to trash, tell me trash kwa comments, oh, bado huja move on, bado ni nini nini. My friend, these stories kama hazikusaidii, kuna watu zinasaidia. So, Baha, when you see yourself riding on things for your fame, inamaanisha hauna kitu. You are empty. Do you know why you are empty? Thinking that God is with you. Okay, mi siwezi judge, mi sijui roho yako na Mungu, but let me tell you, if you stay away from God, God will stay away from you. Because hakuna connection yote mnamake hapo. Alright? God is a forgiving God. But kuna place inafikianga mtu yangu pia Mungu anakuwa na hasira. People, you have to know that. Hata God huchorea watu. And the reason why unataka kuride na kila kitu is because you are empty. You are empty. Sabato even said God will punish you one time. There's years coming, there's days coming. Saizi utaringa useme oh, pride is so, yani pride imejaa, oh, nini, you want to be talked about Kenya mzima. But my friend, time is coming. Time is coming. Hata Michael Jackson alikuwa star. Hata Chris Brown kuna time alikuwa big than saizi. Lil Wayne, do you know Lil Wayne? Kila mtu alikuwa star. Kina Beyonce. But saizi, do you know there are new kids in the block? My friend, my friend, don't play with the future. Don't play with time. Time hubadilisha vitu and God is time. Na God akiprepare time yake, ye uchange. Ye uchange. So, my intentions for this video si kukuharibia jina DK, si kuharibia jina Baha. I would love someone to be aware about you guys, because there are people who want to rise and one day, one time they will be in your hands. So wanafaa kuwe rada na nyinyi. Hate me, sawa sawa, I don't care. This will help someone.